Sasa tuangalie wasifu wa rais mteule William Ruto ambaye aliweza kuzaliwa, mtazamaji, tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 1966 eneo la Kamagut katika kaunti ya Uasin Gishu, siku chache tu kabla ya Krismasi. Alafu mwaka 1992 alijiunga na kundi la vijana wa KANU almaarufu YK92, ambapo kundi hilo la YK92 lilibuniwa kumfanyia kampeni rais aliokuwa Rais Daniel Arap Moi baada ya kurejelewa kwa mfumo wa vyama vingi humu nchini. Hapo baadaye Ruto alinusurika baada ya Rais Moi kutofautiana na kundi hilo baada ya KANU kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 1992. Basi mwaka 1997 Ruto alichaguliwa kuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini, ambaye hapo ni baada ya kumenyana na Ruben Chesire. Alafu mwaka 1998 aliteuliwa kuwa waziri msaidizi katika afisi ya rais. Hapo baadaye mwaka 2002 basi aliteuliwa kuwa waziri wa masuala ya ndani. Mwaka huo huo basi alihifadhi kiti cha ubunge wa Eldoret Kaskazini, ambapo alisalia katika chama cha KANU licha ya wanasiasa tajika kugura chama hicho cha Rais Moi na kumuunga mkono Uhuru Kenyatta kuwania urais. Alisalia chamani baada ya KANU kupoteza urais kwa aliokuwa Rais Mwai Kibaki wa muungano wa NAK. Alafu mwaka 2005 alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa KANU. Uhuru Kenyatta alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa KANU. Alafu mwaka 2005 Ruto baadaye alijiunga na Raila kupinga kielelezo cha katiba mpya. Mwaka 2006 alitangaza azma ya kuwania urais. Mwaka uliofuata basi tangazo lake lilipingwa kabisa na chama cha KANU. Alijiondoa na kujiunga na chama cha ODM kusaka kiti cha urais. Alikuwa watatu kwenye uteuzi huo nyuma ya Musalia Mudavadi na Raila Odinga. Mwaka 2007 basi alichaguliwa kwa mara ya pili kuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini. Mwaka huo huo basi chama cha ODM kilipoteza urais kwa chama cha NAK cha Rais Kibaki. Alafu matokeo hayo yalikataliwa na vurugu likazuka nchini. Mapatano yaliandaliwa baina ya serikali na upinzani, jamii za kimataifa zikaja zikatusaidia kupata suluhu. Mapatano hayo yaliashiria kubuniwa kwa serikali ya muungano. Miezi kadhaa baadaye, mwaka 2008 hadi na 10, Ruto aliteuliwa kusimamia wizara ya kilimo. Basi ilipofika mwaka 2010 Aprili hadi Oktoba alihamishwa hadi wizara ya elimu ya juu ambapo alitimuliwa kutoka baraza la mawaziri. Mwaka 2012 chama chake cha URP kilijiunga na chama cha TNA kuunda Jubilee, na mwaka 2013 Uhuru Kenyatta alishinda kwenye urais, naye Ruto basi akawa naibu wake. Mwaka 2017 tiketi ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ilihifadhi hatamu yao ya pili ya uongozi ambapo alikuwa rais na William Ruto basi akawa naibu. Mahakama ya Upeo ilitupilia mbali matokeo hayo. Uhuru na Ruto wakiwa chini ya chama cha Jubilee walishinda kwenye uchaguzi wa marudio wa urais mwaka 2022, akawania basi urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na mwezi Mei tarehe 15 alimtangaza Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Alafu mwaka 2022 mwaka huu huu William Ruto kwa sasa basi ndiye rais mteule, na hapo kesho basi atakuwa akiapishwa kirasmi ili kuweza kuwa rais wa nchi wa awamu ya tano. Vile vile tuweze basi kuangalia wasifu wa atakayekuwa naibu rais wa awamu ya tano wa rais wa awamu ya tano ambaye ni Rigathi Gachagua, ambaye kwanzia kama tunavyoona hapa ni kuwa alihitimu kwa shahada mwaka 1988, alihitimu kwa shahada katika masuala ya kisiasa na fasihi. Mwaka 1989 hadi 90 akawa katibu msaidizi katika Wizara ya Masuala ya Ndani na Turathi za Kitaifa. Mwaka 1990 basi alijiunga na utawala wa mkoa kama mkuu wa wilaya ambapo alihudumu kwa kipindi cha miaka 14. Mwaka 1991 hadi 93 akawa katibu msaidizi wa mkuu wa utumishi wa umma, na mwaka 1999 hadi 2000 alisomea masuala ya utawala katika chuo cha mafunzo kwa watumishi wa umma. Basi mwaka 2001 hadi na 6 akawa katibu msaidizi wa waziri wa katika serikali za wilaya katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Mwaka 2017 basi alichaguliwa kuwa mbunge wa Mathira, na mwaka huu mwaka 2022 basi ndiye naibu rais wa nchi yetu ya Kenya. Na hapo kesho basi Hapo kesho basi tutakuwa tunakuelekeza pale katika uwanja ambapo watakuwa wakiapishwa kuwa rais na naibu wake Rigathi Gachagua. Tegea hapa hapa kwenye kituo chako kipendacho cha KBC, lakini kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.